Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu haya ya Biblia, ambapo leo tunaendelea kujifunza kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Tutahitimisha kwa kusoma hii sura ya kwanza, ambapo leo tutaendelea kwa kujifunza kwa kusoma sura ya kwanza aya ya 50, aya ya 57 mpaka ya 80, ambapo tutaangalia zaidi habari zinazohusu kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Vile vile tutaangalia utenzi wa Zakaria. Nasoma Luka sura ya kwanza aya ya 57 mpaka 80. Nasoma kama ilivyoandikwa na nukuu. Wakati wa kujifungua kwake Elizabeth ulifika, akajifungua mtoto wa kiume. Jirani na watu wa jamaa yake walipopata habari ya kwamba Bwana amemwonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Halafu siku ya 8 walifika kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Lakini mama yake akasema, sivyo, bali ataitwa Yohane. Wakamwambia, mbona hakuna yeyote katika ukoo wake mwenye jina hilo? Basi wakamwashiria baba yake wapate kujua alitaka mtoto wake apewe jina gani. Naye akaomba kibao cha kuandikia, akaandika hivi: Yohana ndilo jina lake. Wote wakastaajabu. Papo hapo midomo na ulimi wake Zakaria vikafunguliwa, akawa anaongea akimsifu Mungu. Hofu ikawaingia jirani wote, na habari hizo zikaenea kila mahali katika milima ya Yudea. Wote waliosikia mambo hayo waliyatafakari mioyoni mwao wakisema, mtoto huyu atakuwa mtu wa namna gani? Maana katika nguvu ya Bwana ilikuwa pamoja naye. Tuendelee kusoma somo letu kwa kuangalia utenzi wa Zakaria kwa kusoma hii aya ya 67. Zakaria baba yake mtoto akajazwa Roho Mtakatifu, akatamka unabii huu: Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajalia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote wanaotuchukia. Alisema atawahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Alimwapia Abrahamu babu yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu. Tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu. Nao mwanangu, utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake na kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atatuchomozea mwanga kutoka juu na kuwaangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongozaye hatua zetu katika njia ya amani. Mtoto akakua, akapata nguvu rohoni. Alikaa jangwani mpaka alipojionyesha rasmi kwa watu wa Israeli. Baada ya kuhitimisha somo letu, tuanze kujifunza pamoja tafakari yetu ya leo au kupata ufafanuzi wa somo letu kama ifuatavyo. Tunaanza kwa kuangalia hii aya ya 58 ambapo tunaona ya kwamba jirani na watu wa jamaa yake Elizabeti walipopata habari ya kwamba Bwana amemuonea huruma kubwa, walifurahi pamoja naye. Tunakumbuka malaika alipomwambia Zakaria kuwa mkewe Elizabeti atapata mtoto, malaika pia alimwambia wengi watafurahi kwa sababu ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo tunaona ukweli wa furaha hii inatimia kama ambavyo mwinjili Luka anavyoonyesha katika aya ya 58. Kadri tunavyojifunza Katika kitabu hiki cha Injili tunaona pia namna watu walivyozidi kuyakubali mafundisho ya Yohana, ambapo wengi wao waliungama dhambi zao na wakabatizwa. Katika karne ya kwanza, kwa utamaduni uliokuwepo wakati huo kwa taifa la Israeli, mtoto aliitwa jina wakati wa kutahiriwa. Hii inatokana na maagizo ya Mungu kadri ya Torati ya Musa. Hili linaonyeshwa wazi tukirejea kusoma kitabu cha Walawi sura ya 12 aya ya 3. Kinaelezea zaidi. Pia ni kwamba kila mtoto wa kiume aliweza kutahiriwa na kupewa jina baada ya kuwa amezaliwa, kama ambavyo kitabu cha Walawi sura ya 12 aya ya 3 kinavyofafanua. Jambo muhimu pia la kuelewa ni kwamba katika Biblia jina si pambo la mtu, bali mtu kupewa jina au kuitwa jina lina maana kubwa zaidi. Jina la mtu laonyesha au kumaanisha wito alioitwa mtu kuufanya, ujumbe wake na kazi yake aliyojaliwa huyo aliyeitwa kwa jina la pekee. Kwa mfano, tuliona ya kwamba jina Zakaria lina maana ya kwamba Mungu anakumbuka. Yaani Mungu alimkumbuka Zakaria na mkewe Elizabeti. Vile vile Mungu aliwakumbuka watu wake kwa kutaka kutimiza ahadi yake ya kumtuma mkombozi. Tunaona pia ya kwamba Elizabeti alitaka kumwita mtoto wake kwa jina la Yohana, ingawa jamaa wote walimpinga kwa kusema hakuna mtu katika ukoo wao, hakuna mtu katika ukoo ambaye anaitwa kwa jina la Yohana. Wakiwa wanamaanisha hilo, wakiwa na maana ya kwamba jina hilo halikuwa ni jina la ukoo au jina la familia. Kwa kawaida jina linatakiwa kuwa na uhusiano wa ukoo, yani inatakiwa liwe connected, liwe na connection ya ukoo kulingana na utamaduni uliokuwepo kwa taifa la Israeli, ambapo pia tunaona baadhi ya wataalamu wa maandiko ya Biblia wanadai ya kwamba jina la Yohana lilikuwa ni jina kubwa lenye hadhi ya juu sana, ambalo lilikuwa ni jina kubwa na lenye hadhi ya juu sana hata pengine kushinda ukoo wake. Mwinjili Luka anaonyesha pia ya kwamba ndugu walishangaa walipoona kwamba Zakaria pamoja na mke wake Elizabeti walikubaliana kabisa juu ya mtoto aliyezaliwa aitwe jina la Yohana. Zakaria aliyekuwa bubu na kiziwi alipopewa kibao aandike jina, alilithibitisha jina ambalo tayari lilikuwa limetamkwa na Elizabeti. Ndugu na majirani waliona ya kwamba mkono wa Mungu ulikuwa pa juu ya huyu mtoto ambaye amezaliwa. Tunajifunza pia ya kwamba ikiwa Mungu anampa mtu jina la pekee, jina hilo la neema linakuwa linawakilisha ujumbe ambao mtu huyu amechaguliwa kuufanya. Tunaona pia ya kwamba katika Biblia hata Petro ambaye alikuwa ni kiongozi wa mitume, yeye aliitwa kuwa jina mwamba. Ukirejea kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 16 aya ya 18, tunaliona hili. Jina la Yohane kama tulivyoona awali lina maana ya kwamba Mungu anahurumia. Kwa njia ya Yohane Mungu atawaonea huruma watu wake. Kwa njia ya Yohana Mungu atawahurumia watu wake. Naye Yohana atamtayarishia Bwana njia yake ya kupita na kuweka ufalme wake, kama ulivyotangazwa hapo awali kwa njia ya mababu na kwa njia ya manabii. Tuendelee kujifunza somo letu la leo, ambapo tunaona ya kwamba Zakaria aliyeongozwa na Roho Mtakatifu aliimba sifa za Mungu wa Israeli. Anaanza kuimba utenzi huu wa sifa katika aya ya 68, ambapo mwinjili Luka anaeleza, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajalia na kuwakomboa watu wake. Tuangalie maana ya neno au ufafanuzi kuhusiana na hii aya ya 68 Neno amewajia watu wake. Kuwajia watu wake akiwa na maana amewatembelea watu wake. Mungu kuwatembelea au kuwajia watu wake lilikuwa ni jambo muhimu sana kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu kukutana na uwepo wa Mungu ilikuwa ni chanzo cha neema na baraka mbalimbali katika maisha. Ilikuwa ni mnamo mwaka 430 kabla ya Kristo ambapo tangu Mungu awajie na kuwatembelea watu wake kupitia ujumbe wa kinabii uliokuwa umetolewa na nabii Malaki. Mojawapo ya ujumbe uliotolewa na nabii Malaki ni kwamba siku zaja ambapo Eliya atakuja. Hivyo watu walikaa kwa muda mrefu sana wakisubiri unabii huo kuweza kutimia. Kwani Zakaria hakufurahi yeye binafsi moyoni kwa kutokana na kuzaliwa Yohana, bali furaha yake kwa maana pana zaidi ilikuwa ni pamoja pia na kuangalia namna ambavyo Mungu kwa huruma yake ametimiza ahadi zake za kumtuma mkombozi, yaani Yohana anazaliwa ili kuweza kumtayarishia Bwana njia, ili Yesu Kristo aje kuzaliwa na kutimiza kazi yake ya kuwakomboa watu wote na kuwarudisha kwa Mungu. Katika aya ya 69 Mwinjili Luka anaeleza, tunaona ya kwamba Mfalme Daudi alikumbukwa sana kama mfalme shujaa miongoni mwa Waisraeli. Kwa kuwa Mfalme Daudi alishinda vita nyingi, hivyo akawa mfalme. Hivyo hivyo mwana wa Daudi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo atashinda vita kubwa zaidi ambayo ni vita ya kiroho na kuwakomboa watu wote. Ambapo tunaona ya kwamba baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kushinda vita kubwa zaidi pale msalabani na kuwakomboa watu wote, yeye aliweza kupata na kuweza kutawala, ambapo yeye mwenyewe anasema mamlaka zote zikawa chini yake. Katika aya 70 Mwinjili Luka anaeleza aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu. Tukifafanua hii aya ya 70, tukirudi nyuma kidogo kwa kutizama kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, baada ya Adamu kuwa ametenda dhambi na wazazi wetu wa kwanza kumkosea Mungu, Mungu alitangaza adhabu. Lakini adhabu hiyo aliyoitangaza, tunaanza kupata uelekeo, utabiri wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kuanzia katika hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15, ambapo nitanukuu maneno machache yanayosema kwamba yeye atakiponda kichwa chako, yaani kichwa cha shetani, ambapo katika maandiko matakatifu yanaonyesha ya kwamba yeye shetani baada ya Adamu kutenda dhambi alimkabidhi shetani mamlaka yake yote, lakini Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndio Adamu wa pili ambaye alishinda dhambi alimnyang'anya shetani funguo za mamlaka, alimnyang'anya shetani mamlaka yake yote ambayo alikuwa amekaimishwa kutokana na Adamu wa kwanza kutenda dhambi. Katika aya ya 71 Mwinjili Luka anaeleza kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu, kutoka mikononi mwa watu wanaotuchukia. Israeli ilikuwa katika mikono ya maadui katika kipindi hiki kilichokuwa kinakaribia ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Adui mojawapo ilikuwa ni Rumi, ile Rumi ya kale, Rumi ya kipagani iliyokuwa ikitawala eneo hilo kwa wakati huo. Mfumo mbaya wa kisiasa uliokuwa umechanganywa na dini uliofanya watu wa Mungu kupata manyanyaso mengi sana. Katika aya ya 72 Mwinjili Luka anaendelea kueleza, alisema atawahurumia wazee wetu na kukumbuka agano lake takatifu. Tunaona ya kwamba Mungu kwa upendo wake mkuu alifanya maagano mengi sana na taifa lake takatifu. Miongoni mwa maagano hayo aliyofanya ni agano na Abraham, vile vile agano lingine lilikuwa ni agano alilofanya na Daudi. Kwa njia ya agano na Abrahamu, Mungu aliahidi kuyabariki mataifa yote.
Maana ilikuwa ni ahadi kwa Abrahamu na uzao wake. Mtakatifu Paulo katika Agano Jipya anatueleza ya kwamba uzao wa Abrahamu ndiye Kristo mwenyewe, kama anavyoeleza zaidi katika barua yake kwa Wagalatia sura ya 3. Vile vile katika Mtume Paulo pia anaeleza pia ya kwamba yeyote aliye ndani ya Kristo anafanyika kuwa mwana wa Abrahamu kwa njia ya imani. Katika aya ya 73 na 74 Mwinjili Luka anaeleza, alimwapia Abrahamu babu yetu kwamba atatujalia sisi na kutukombolewa mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu. Jambo muhimu la kuelewa pia ni kwamba kipindi hicho hekalu la Mungu lililokuwa Yerusalemu halikuwa tena sehemu ya kuabudu kwa kufata taratibu zilizokuwa zimeongozwa na Mungu katika karne nyingi na katika vizazi vingi. Maana liligeuzwa kuwa sehemu ya kufanyia biashara zaidi badala ya kuwa sehemu ya kuabudiwa zaidi. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo aliwafukuza wafanyabiashara waliokuwa wakifanya biashara pale, na baadhi waliokuwa wakifanya biashara ya kubadilisha fedha alipindua meza zao na kuwafukuza kwa kugeuza nyumba ya baba yake kuwa nyumba ya biashara badala ya kuwa nyumba ya sala. Katika aya ya 76 Mwinjili Luka anaeleza, na nukuu, nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu mkuu, utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake. Yohana alikuwa nabii wa mwisho katika kipindi cha zama za Agano la Kale tunayejifunza habari zake katika kipindi cha zama za Agano Jipya. Kwa kiasi kikubwa ni muhusika katika Agano la Kale kwa kuwa Yohana aliishi na alikufa kabla ya kushuhudia mateso, kifo na ufufuko pamoja na kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana alikufa katika kipindi kilichokuwa bado ni cha zama za Agano la Kale kama nabii wa mwisho katika zama hizo. Yesu mwenyewe alisema hakuna mtu aliye nabii mkubwa zaidi kumzidi Yohana Mbatizaji. Katika aya ya 77 Mwinjili Luka anaendelea kusema kwamba kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Nabii Isaya anasema sauti ya mtu inalia nyikani, tengenezeni, tengenezeni Bwana njia yake. Yohana Mbatizaji ndiye sauti ya mtu iliaye nyikani. Yohana aliwaandaa watu kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Hivyo Yohana alikufa katika kipindi kilichokuwa bado ni cha zama za Agano la Kale kama nabii na wa mwisho katika kipindi cha zama hizo. Yesu mwenyewe anasema katika maandiko matakatifu kwamba hakuna mtu yeyote aliye nabii mkubwa kumzidi Yohana Mbatizaji. Katika aya ya 77 Mwinjili Luka anaeleza kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Yesu mwenyewe alisema hakuna mtu aliye nabii mkubwa zaidi kumzidi Yohana Mbatizaji. Katika aya ya 77 Mwinjili Luka anaendelea kusema kwamba kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Nabii Isaya anasema sauti ya mtu inalia nyikani, tengenezeni, tengenezeni Bwana njia yake. Yohana Mbatizaji ndiye sauti ya mtu iliaye nyikani. Yohana aliwaandaa watu kwa ajili ya kumpokea Yesu Kristo. Hata sisi pia daima tunakumbushwa kujiandaa kabla hatujazipokea neema tunazopokea kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Yohana pia alitangaza ujumbe wa msamaha. Tumalizie somo letu ya leo kwa kuangalia hii aya ya 80. Mtoto akakua, akapata nguvu rohoni, akakaa jangwani mpaka alipojionyesha rasmi kwa watu wa Israeli. Msomi mmoja wa Biblia anaifafanua hii aya 80 kwa kueleza, pengine baada ya wazazi wa Yohana Mbatizaji kufariki, Yohana aliamua kwenda kuishi jangwani. Hii ni kutokana na kuona ya kwamba mfumo wote wa kidini uliokuwa Yerusalemu kwa wakati huo Kuonekana kuchanganywa na siasa, hivyo pengine kupelekea kuharibiwa kwa mfumo wa kuabudu na uendeshaji wa hekalu kama ambavyo ilikuwa imeagizwa na Mwenyezi Mungu katika maagizo aliyokuwa ameyatoa, namna mfumo wa kuabudu na namna hata makuhani walivyopaswa kuchaguliwa kutofuatwa, na hili likawa limepelekea kuleta mkanganyiko na shida kidogo katika kwa taifa hili la Mungu. Baada ya kuhitimisha sura hii ya kwanza ya kitabu hiki cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka, katika somo lijalo tutaanza kujifunza pamoja sura ya pili ya kitabu hiki cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Asanteni sana na Mungu awabariki.